Akauruhusu ule upepo ukaanza kuyarudisha maji kwa kadiri ilivyokuwa. Maji yameanzia kule nyuma walikokuwa wameingilia wana wa Israeli, watu wa Misri, unaofuata watu wa Misri. Anafika mahali wakati ule Israeli anaendelea na safari, hawa jamaa wanawasindikiza. Kadiri wanavyoendelea kuwasindikiza, Biblia inasema akaanza kuwafunikiza kwa maji makuu, farasi na mpanda farasi akawatosha baharini. Israeli akavuka ng'ambo ya pili, akauona utukufu wa Bwana, akamuinua Mungu juu, akasema ahimidiwe Mungu awezaye kutenda mambo makuu. Tumevuka katikati ya bahari ya Shamu, tumevuka ng'ambo ya pili. Huyo sio Mungu wa kawaida, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeokoa, ni Mungu mwenye uwezo. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayesema habari zake hapa mahali hapa. Hata nyinyi inawezekana, kama kuna maadui wanafuatia kwenye njia zenu, umerushiwa mawe, kusanya yale mawe, jenga daraja. Lile daraja ni maalumu kwa ajili yako, ni maalumu kwa watoto wako, ni maalumu kwa familia yako. Unavuka juu ya lile daraja na mawe waliokupiga nao wenyewe. Utakapovuka juu ya lile daraja, kuna watu watakufuata na wewe wanatamani kufuata ng'ambo ya pili, na wao wanataka wapitie kwenye daraja ambalo wewe umepitia. Nataka nikwambie, Mungu atawasubiri, watakuja mpaka katikati ya daraja ulilolijenga wewe, ili uvuke ng'ambo ya pili. Lile daraja linakatika, wanazama ndani, unaendelea na safari. Huyo ndiye Mungu unayesema habari zake. Weka makofi mazuri kwa Bwana. Usiogope kudharaulika, usiogope mapito, usiogope magumu ulionayo. Kitaeleweka hapa Murumba katika jina la Bwana. Weka makofi mazuri kwa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Usiogope wanaotumia akili nyingi kufuatia maisha yako. Wewe ng'ang'ana na Bwana, muamini anaweza. Wewe ng'ang'ana na Bwana, muamini anaweza. Kama wengine wanakuja hapa kubipu, wewe usiogope. Kama tu umepandwa kwenye hii madhabahu, mwambie Mungu, kwa kuwa umenileta hapa, hata kama wengine wataondoka, mimi nitabaki kwenye hii madhabahu. Lengo langu ni kwamba nitahakikisha kazi ya Mungu imeinuka, nijenge ufalme wako, kwa sababu Mungu haangalii wingi tu, anaangalia moyo wa mwanadamu aliye tayari kujenga kazi ya Bwana, aliye tayari kusimama na madhabahu. Mungu anauliza mtu mmoja aliye tayari kuijenga madhabahu. Mungu anauliza, anasema tupate wapi mtu mwenye moyo wa Mungu, mtu ambaye ataniabudu mimi katika roho na kweli. Inawezekana mtu yule ni wewe, inawezekana mtu yule ni wewe. Simama, maana kazi inakuhusu. Simama, maana kazi inakusubiri wewe. Toa mali zako kwa Bwana, toa nguvu zako kwa Bwana, toa uchumi wako kwa Bwana, toa akili yako kwa Bwana, toa vitu vyako kwa Bwana, na Bwana atakuheshimisha. Jina la Bwana lisifiwe. Anasema mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana. Ukitaka heshima ya kweli, mtumikie Mungu. Mungu atakuketisha na ukuu hata usipofikiri. Utajikuta kuna mahali uko mahali. Shida yenu nyinyi mnaangalia makundi ya watu. Kwa sababu kanisani hapa unaweza ukaingia kwenye kanisa la watu wengi alafu usipokee muujiza wako. Alafu Mungu anakuchomoa tu pale kwa watu wengi na kuweka kwenye kanisa hili tu la kawaida sana. Halina hata watu wengi. Alafu ukakutana na muujiza wako. Ngeukie jirani yako mwambie hujaja kwa bahati mbaya kwenye madhabahu wewe, kaa kwa kutulia.
Kaa kwa kutulia.
Oh, hajaelewa. Mwambie hujaja kwa bahati mbaya mahali hapa.
Hujaja kwa bahati mbaya mahali hapa.
Hata nyewe watumishi wa Mungu, mchungaji na mke wako, mlikuwa mahali Mungu amewaleta hapa. Alijua kabisa kuna roho za watu zitapitia mikononi mwenu na zitabarikiwa. Na alijua kabisa uwepo wenu mahali hapa, mkiwa hapa hapa mtainuliwa. Sema amen. Sema amen. Mungu anatamani mtu aliyesimama kwenye zamu, atakayesimama kwa nafasi yake. Anasema niko tayari Bwana, nitume mimi. Niko tayari Bwana, nitasimama. Hata kanisa lote linagoma. Mimi nawaambiaga pale kanisani watu, hata kama mkigoma wote, mimi nitasimama kwenye zamu yangu, kanisa la Bwana litaendelea. Maana Mungu ameniita kibinafsi, nitatoa hesabu yangu kibinafsi. Hao wengine wanakuja tu hapo kunisaidia na kunitia moyo ili kazi ya Mungu iendelee. Na mtu akigoma hatuwezi kumzuia apite.
Mbele akafie mbele huko. Na kuna watu wanatumika mpaka makanisani. Wanaleta roho za uchawi na ushirikina. Kwenye kanisa hili mchawi hata kanyaga kwa jina la Bwana. Nasema hivi, kama kuna mchawi aliyesimama kuzuia kanisa lisiendelee, oh, kama isivyo Mungu wangu, kwenye madhabahu atakanyaga, kwenye madhabahu ataendelea. Sema amina atakapo. Hii ni namba nyingine iogopage chochote. Hii ni namba nyingine iogopage chochote. Hautakaa kwenye madhabahu kama kuna roho uchawi. Lazima madhabahu ya Mungu iendelee. Tunatamani kuona Mungu anafanya mambo makubwa juu ya watu wa Mungu. Usitumiwe na shetani. Sisi tuna kauli mbiu inasema hivi, ukitumiwa na shetani na sisi tutakutumia, utake usitake. Si unatumiwa, tutakutumia. Tumika uone sasa kama tutakutumia, tunakutumia. Bwana asifiwe. Amen. Najua hii inaitwa ngumu kumeza. Mwambie rafiki yako kumeza hivyo hivyo.
Meza hivyo hivyo.
Sema amen. Amen. Mungu wetu ana makusudi makubwa. Hizi ni zama za kuambiana ukweli kuhusu Mungu ili yeye apate kutukuzwa. Tunatamani Mungu wetu ainuliwe juu sana. Nataka nimalizie salamu hizi kutoka kitabu cha Samuel wa pili 7:6-10. Samuel wa pili 7:6 mpaka. Msomaji wangu tafadhali. Samuel wa pili mstari wa 7, sura ya 7 6 mpaka 10. Haleluya, nasikia upako wa ajabu kwenye ile kanisa. Nikwambie jambo hili, kuna wakati Mungu anatengeneza mazingira mbele ya maadui zako. Mungu atasikizisha kishindo cha farasi, watakimbia, wataacha mali zako, watakimbia, wataachia mume wako, watakimbia, wataachia mke wako, watakimbia, wataachia watoto wako. Bwana anawasikizisha wakati wakiondoka, wanaacha na mali zao, wanaacha na magari yao, wanaacha na utajiri wao, wanaacha na fedha zao, wanaacha na dhahabu. Sikiliza nikwambie, ninapomalizia jambo hilo, ninaona utajiri wa TAG unarudi, ninaona kanisa linarudi, ninaona watu wanarudi, ninaona watawasikizisha sauti za kishindo ya kwamba haiwezekani. Mambo yanayotokea hilo kanisa sio kanisa la kawaida. Inawezekana kwenye kanisa lile Mungu huwa anaishi mwenyewe pale ndani. Oh, sema amina kama unanielewa. Mungu anaachilia kishindo, Mungu anaachilia mamlaka. Wasiotaka watakimbilia mahali hapa. Mungu anainua na kijiji cha jirani, wanakamatwa. Mungu anawaambia nendeni, pelekeni lori la matofali, pelekeni simenti inatakiwa uende pale. Kanisa langu linajengwa, kanisa langu linainuliwa. Nataka nikwambie, wale wakuu wa mji watatikisika, watasema ni mambo gani yametokea hapa TAG? Ni mambo gani Mungu amesikia haya? Sikia mwana Mungu, huna haja kurudi nyuma, huna haja kukata tamaa, huna haja kuacha kanisa. Songa mbele na Bwana. Yuko Mungu mwenye nguvu. Wale wasukuma walienda na nguvu za Bwana, wale wakoma walitembea na Mungu, hakuenda peke yao, waliondoka na Mungu aliye hai. Shandarabakoria masaba walienda na nguvu za Mungu.